Fungua kitabu sasa cha Injili ya Yohana ule mlango wa 5. Taandika kuanzia mstari wa 18 b yake, lakini 18 b, alafu tutaendelea mbele mpaka mbele mistari mitatu minne. Somo letu tunaendelea na wana mapinduzi wa kiroho, wana mapinduzi wa kiroho. Lakini kwenye mabano utaandika kile kipengele tulichoanza, vile vipengele viwili, mawasiliano na mahusiano. Sasa leo nataka tuangalie vipengele viwili kwa pamoja, namna ambavyo vinafanya kazi na namna ambavyo ni lazima kabisa vifanye kazi kikamilifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na mimi naenda kusoma sasa maandiko hayo. Yohana 5 mstari wa 19, 18b kuendelea. Anasema basi Yesu akawaambia. Basi Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili nanyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiye mheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunapokwenda kujifunza mafundisho haya, kumbuka tunaandaa mtu mmoja. Mtu huyu mmoja anayeweza kusababisha matokeo makubwa katika maisha yake mwenyewe na katika maisha ya watu wengine na katika maisha ya kanisa. Wakati tulikuwa tunaendelea kuabudu au kuomba mahala hapa, wakati bado inaendelea, nikawa nawaangalia kila mmoja anavyoomba, kila mmoja anavyoabudu. Nikatafakari sana, nikaona kwamba kumbe kuna kitu fulani kinatakiwa kitikisike katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kuna kitu kinahitajika kitikisike. Wakati unaomba, wakati unaabudu, kuna kitu ambacho kinahitajika kifanyike katika ulimwengu wa roho. Na kile kitu kitafanyika tu pale ambapo wewe mwenyewe utazamiria kuweza kufanya jambo fulani. Kuwa mwana mapinduzi, mtu anayetaka jambo litokee katika ulimwengu wa roho. Na Mungu hawezi kukutumia wakati haujifahamu, kwa sababu hakuna mtendakazi yeyote atakayekuwa kazini akitenda kazi wakati hajifahamu kwamba yeye ni mtendakazi fulani. Hajifahamu kwamba yeye anayo majukumu. Kwa hiyo sasa tunamwangalia, nikaona kwamba katika jambo hili la kimawasiliano na mahusiano sasa ya huyu mwanamapinduzi, hakuna mwanamapinduzi zaidi ya Yesu. Yeye ndio mkuu wa wana mapinduzi wote, au yeye ndio mwanamapinduzi mkuu au mwanzilishi wa jambo hili. Na ili tuweze kufanikiwa, ni lazima tujifunze jinsi alivyofanya mpaka akaweza kufanikiwa, kwa sababu Yesu mwenyewe alijieleza akasema, kama Baba alivyonipeleka na mimi nawapeleka ninyi vivyo hivyo. Yale ambayo Baba alimtuma Yesu kuyatenda, aliyafanya kwa utaratibu mpaka pale alipofikia. Lakini kwa sababu dunia ina muda wa kuishi vizazi mpaka vizazi, mpaka ukamilifu wa dahari utakapofika au utakapotimia, basi Yesu alikabidhi Yale majukumu ambayo alikuwa ametumwa kuyafanya kwa vizazi na vizazi na vizazi, kwa wale watu ambao watamwamini yeye au atakayewaita yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaozia kule wanateseka kweli kweli. Hapo sawa. Haleluya. Kwa hiyo basi kama ni hivyo, inabidi tuanze kujifunza yeye alifanya nini. Tunaona pale anaeleza kwamba wakati Wayahudi sasa wanamsonga, wanajaribu kutafuta uhalali wa yeye kuanzisha kila alichoanzisha au alichokuwa anatangaza na kukihubiri. Wanajaribu kutikisa ule msimamo ambao alikuwa nao. Maana kumbuka, kihistoria au kimaandiko hapa hatuoneshi kwamba Yesu alihudhuria vyuo vya Kiyahudi. Maandiko hayaoneshi hicho kitu. Na ndio maana walikuwa wanapingana naye, kwa sababu walikuwa wanaona mafundisho anayofundisha Yesu hayakuwa mafundisho yanayofanana na mafundisho ya Mafarisayo. Yesu anaweza akasoma neno lile lile ambalo Mafarisayo wanalisoma, kama mfano alivyosoma kile kitabu cha Luka ngapi? Luka 4 mstari wa ngapi? 18. Maana anasema alipoingia kwenye sinagogi kama ilivyo desturi, wakampa chuo ili asome, wakampa chuo cha Nabii Isaya. Alafu akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ili kutangaza habari njema kwa maskini, kutangaza kufunguliwa kwa wale waliofungwa, kutangaza uhuru wa mateka. Akaendelea mpaka pale alikosema kwamba, alafu akaongeza kufungua macho ya nini? Ya vipofu. Mwisho akasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Lakini wakati anatoa ufafanuzi, ule ufafanuzi uliwachanganya Mafarisayo na wataalamu wengine wakati ule. Maana mwenyewe akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Sasa angalia, mtu anahubiri Injili anasema leo yametimia, kwa sababu kulikuwa na watu wanaofahamu maana ya yale maandiko. Akasema, anasemaje huyu mtu? Yametimia. Hawakuweza kutulia na kufuatana na maandiko ya kinabii waweze kugundua yule anayezungumza pale anapozungumza yametimia, maana yake ni kwamba kubwa litakuwa ambatane naye na kwa muambatanisha na unabii mpaka waone jinsi yalivyotimia ili wasijikwae juu yake. Lakini kwa sababu hawakuwa wakitembea na maandiko yale wala hawakushirikiana na Roho Mtakatifu awafundishe awakumbushe, mwisho Yesu akasema yametimia. Wakaanza kulalamika sasa, inakuwaje? Huyu mtu anajiinua sasa. Akawaambia hivi, hapana shaka siku moja mtaniambia tabibu jiponye mwenyewe. Inakuwaje huyu mtu? Akawapa mfano akawaambia, katika nchi ya Sarepta kulikuwa na wajane wengi, lakini aliyeponya siku za nani? Za Elia kulikuwa na wajane wengi, ila aliyeponya ni nani? Ni mmoja tu ambaye ni mjane wa Sarepta. Siku za Elisha walikuwako na nani? Wenye ukoma wengi, lakini ni mmoja tu aliyeponywa, naye ni nani? Ni Naamani. Wale watu ile tafsiri ya yale maandiko ikawapa ghadhabu, wakatafuta namna ya kumporomosha wamtoe pale, wakamwona. Maana waliona anasemaje kwamba maandiko yametimia, anaongea kama nani? Lakini kwenye ibada ile sasa ambaye siku zote amezoea, kulikuwa na kitu cha tofauti kimeongezeka pale. Wale watu wakashangaa kwanza, wakati wanasikiliza mahubiri wakasema, mbona haya mahubiri yana tofauti na mahubiri mengine, pamoja na tafsiri hii inachanganya. Lakini walikuwa wanauona uweza wa kimungu ukitembea ndani ya ile ibada. Wakati ibada inaendelea, kumbe ndani ya ibada kulikuwa na mtu mwenye nini? Mwenye pepo. Ghafla wakasikia jamaa na pepo analalamika, tuna nini na Yesu? Tunakujua wewe nani? Mtakatifu wa Mungu. Yesu akakemea pale, pepo akamtoka. Wakashangaa. Lakini hebu angalia sasa Yesu akazungumza. Yesu akazungumza baada ya wale watu kuanza kumsumbua, akawaambia, amini amini nawaambia, Mwana hawezi kufanya neno lolote mwenyewe, ila lile ambalo anamuona Baba analitenda, hilo ndilo atakalolitenda na yeye vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote anayeyatenda Baba humuonyesha Mwana, na kwa vile anavyompenda Mwana basi humuonyesha kazi kubwa na zaidi ya hizi. Akatoa kwamba na kama Baba anavyofufua wafu ndivyo na mimi ninavyofufua wafu. Sasa pale wakaanza kuvurugika. Lakini kwetu sisi ni mafundisho. Kama Yesu alikuwa anaangalia kile ambacho Baba anakifanya. Unajua kuna kitu kimoja ambacho nimegundua kwenye siku zetu za mwisho. Kwa nini hatufikii malengo ya kiroho? Kwa nini hatuoni anga likitikisika? Mara nyingi tunapenda ubinafsi. Tunataka mimi, hili kanisa nimejenga mimi. Kwenye kanisa hili kama mimi siko, hakuna kitakachofanyika. Unaona sasa? Yaani wewe unakuwa ni kila kitu. Lakini kwenye utaratibu wa Mungu mwenyewe katika utendaji, yeye Mungu mwenyewe anapenda kushirikiana na ile timu yake ya uumbaji. Ukisoma maandiko yanasema pale mwanzo kabisa Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Anapozungumza na tufanye, inatuonyesha kwamba kulikuwa na watu wengine au kulikuwa na nini? Kulikuwa na wingi. Kwa hiyo yale mawazo anatoa kwa wale watu wengine, au kama sio watu, au katika uwepo wake wa kiungu, au katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na vitu vingine vinavyohusika kule mbinguni. Kumbuka kuna mengine tumeambiwa hatujafunuliwa, si ndio eti? Si ndivyo lakini? Kwa hiyo hatuhangaiki sana kutafuta eti alikuwa anaongea na nani, sijui ni na nani, sijui ni wazee 24. Hatuhangaiki na hivyo vitu ambavyo hatujaambiwa sisi. Lakini tunajua kuna Mwana, kuna Baba na kuna Roho Mtakatifu. Tayari ni wengi, kwa hiyo anaweza kusema tufanye sasa mtu. Kwa hiyo kama Mungu anafanya vitu kwa ushirikiano, mwanadamu huyu sasa, mimi kama mchungaji mfano, mimi ni nani sasa nianze kufanya vitu kama mimi ninavyojisikia sasa, eti kwa sababu tu nimekuwa mchungaji? Kumbe Mungu aliwaita wachungaji, Mungu akalianzisha kanisa au kanisa likadhaliwa, lakini hakutaka litembee lenyewe. Alitaka lifanye kazi pamoja naye, ashirikiane na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu sasa, wakati wale watu wanamtikisa, unafanyaje mambo haya? Mbona unatushangaza? Mbona unafufua watu? Mbona siku ya Sabato unafanya uponyaji? Inakuaje? Tena siku nyingine akawajibu akasema, Baba anatenda kazi. Baba yangu anatenda kazi, yuko kazini sasa. Hivyo ndio siku ya Sabato hiyo. Na mimi pia ninatenda kazi. Lakini kinachonitia nguvu mimi, ule ushirikiano sasa. Baba anatenda kazi. Ninyi mnatafsiri kwamba ni siku ya Sabato, ni siku ambapo isingemfanya mfasa mtu kufanya jambo lolote. Lakini hebu fikiri, kama Mungu ndiye anaabudiwa siku ya Sabato, na yeye alisema mtu akifanya kazi siku ya Sabato na apigwe kwa mawe. Alafu anakuja mtu mwingine anasema Mungu amenituma na mimi ni baba, yeye ni baba kwangu na mimi ni mwana kwake. Na leo siku ya Sabato ameniruhusu nimfufue mtu hapa au nimponye. Na wewe ambaye ndio mtaalamu wa Sabato, wa maandiko ya Sabato, unasema haiwezekani. Alafu anakuambia baba yangu anatenda kazi na mimi natenda kazi. Unapandisha hasira wewe. Unajua kilicholeta shida? Wale watu hawakutaka kurudi nyuma kutafakari, alafu kufanya utafiti wa kiroho. Basi hivi inawezekana? Alafu nafikiri pia kwa sababu hawakuzingatia maandiko, hawajakumbuka kuna mahali Mungu alihitaji watu waombe ili wamtafute Mungu, Mungu ajifunue, ajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kama tunataka kuleta mabadiliko au mapinduzi kwenye jambo lolote tunalotaka kufanya, kumbuka tunapojifunza hivi, nitafika kwenye andiko fulani alafu nitatulia, utaangalia. Lakini kwanza tuweke kwanza msingi. Haya, hebu mtu mmoja sasa, ili niendelee mbele kidogo, nisome tena kitabu cha Hicho cha Yohana 5 mstari wa 30. Mstari mmoja tu 30. Yohana 5:30. Ongeza sauti kidogo.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Yaani katika vitu nilivyosoma katika maandiko, yani vitabu nilivyosoma sana kwenye Biblia, yani ikaruhusu kichwa changu sijui kifanyeje na kitikisa, ni kama mtu anatikisa kitu kiingie ndani. Kitabu cha Yohana, hii Injili ya Yohana nimekisoma mno. Mpaka natafuta kwa nini, mpaka nikaanza kuona zile Yesu anasema mimi siwezi. Mimi nikatafuta kwa nini hawezi. Unajua mpaka Yesu aseme mimi siwezi, analo lengo. Kama Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, mimi ni nani ninayeweza kusema naweza kufanya? Unajua tunadanganyika kitu kimoja. Eti kwa sababu una jina la Yesu basi unafikiri kwamba ukisema kwa jina la Yesu basi kitu inafanyika. Unasahau kwamba wewe umeambiwa utamke, lakini anayetenda ni nani? Ni nani? Ni mtu mwingine au Mungu. Sasa wewe unafikiri kwamba kwa jina la Yesu toka, utaongeza sauti kawa kubwa. Lazima Mungu atafute ule ushirikiano. Lazima Roho Mtakatifu au ulimwengu wa kiroho uanze kukuangalia una uhusiano na eneo la kiroho, kwa sababu vitu tunavyoamuru vitokee vina uwezo tu kubadilishwa na eneo la kiroho. Yaani ni maana hivi kwamba unaposema katika jina la Yesu mzima, ina maana kwamba unatamka neno la kiroho na la ambalo linahitajika liathiri vitu vinavyoonekana, kwa sababu huo uponyaji unaohitaji utokee hautokani na vitu vinavyoonekana. Unanielewa ninachozungumza? Lakini yaani tukisema sasa hivi tu ni kama sasa hivi dada aliyeshuhudia hapa, uponyaji wake haujatokana na mimi, muujiza aliyopata haujatokana na mimi, maana mimi kama mimi sina uwezo wa kufanya muujiza ambayo umefanyika. Mimi nilichotumia ni ile tu kutamka kwa jina la Yesu. Lakini wakati natamka kwa jina la Yesu, kumbuka sasa kwamba kuna anayefanya kazi. Ni kama sasa hivi jamani, tuende tukateke maji sasa. Inaitwa bomba la nini? Bomba ni maji. Haya, ninataka kuwa mtumishi. Tunaitwa watumishi wa nani? Ukiitwa mtumishi wa Mungu wewe ni Mungu. Umeona tunakopotea eti. Kwa hiyo lazima nielewe naitwa mtumishi wa Mungu. Unafanya kazi ya Mungu. Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo kama ni mtumishi wa Mungu, ina maana unafanya kazi ya Mungu kwa utaratibu pia wa Mungu. Na kwa sababu utendaji wa kimungu ni utendaji wa kiroho, utendaji unayedhihirika kwenye vitu vinavyoonekana kutokana na vitu visivyoonekana. Yaani vitu vinavyoonekana tunavyovitaka vinatokana na vitu visivyoonekana. Sasa mimi ninaonekana niko hapa kwa niaba ya, nasema kwa jina la Yesu. Umesikia sauti yangu? Ndio tayari? Ndio imetokea. Ingekuwa ni kupiga ngumi, tumepiga ngumi. Ai, sasa amenitoa mpaka turu linatokea. Sema, mchungaji amenipiga ngumi nzito kweli kweli. Lakini sasa hii ni ya kiroho. Kwa hiyo mimi nikisema kwa jina la Yesu, lazima alije kitu kingine. Sasa Yesu akasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Hawezi. Sasa kuna mwingine anayefanya ili lile neno ambalo nataka lifanyike litokee. Sasa lazima Yesu aanze kuhusiana na yule ambaye anaweza kufanya lile jambo. Kwa hiyo mwana mapinduzi tunayetaka alete mapinduzi sasa kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye kanisa, kwenye safari yake mbinguni, ni mtu anayejitambua sasa yeye binafsi kwamba yeye ni nani.
Na kile kinachoweza kuleta mabadiliko ni kipi, ili aweze kufuata utaratibu. Sasa kama unasema bomba la maji, alafu unafika pale bomba linasema, sasa unapofungua maji pale unachukua je, ni bomba linatoka inaingia kwenye ndoo au maji yanatoka yanaingia kwenye ndoo? Eh? Naam. Na bomba itakuwa inafanya kazi gani? Hey. Alafu mteja anaondoka na nini? Anaacha bomba wapi? Pale pale. Yesu akasema siwezi kufanya. Mimi ni bomba tuseme. Ukifika kwao unataka uponyaji, maana ni kwamba utafungua koki au utafungua ile koki ya uponyaji, alafu uponyaji unatoka. Unakotoka uponyaji. Jamani, lile bomba halihifadhi maji. Kuna mahali maji inatokea. Kule inakotoka maji, wakiamua kuzuia, basi utasikia mabomba yote hayana maji. Huwezi kwenda kukatakata bomba, toa maji. Huwezi bomba la maji. Kuna mahali maji nako inakotoka. Tunaelewana vizuri jamani? Kwa hiyo sasa tunataka kuleta mapinduzi sasa. Lazima sasa tuanze kujenga ufahamu. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, lakini nataka neno litokee. Nani anayeweza kusababisha hilo neno litokee? Mimi ni bomba la maji, lakini mimi sio maji. Nani anaweza kufanya maji yatokee? Basi inabidi maji yaingizwe ndani mwangu, ili watu wakija kutafuta maji wakute maji yakitoka bombani. Kuna chanzo cha maji, kuna chanzo cha uponyaji, kuna chanzo cha ushindi, kuna chanzo cha utakatifu. Hivi ukimwambia mtu sema Yesu nisamehe, unafahamu zile sala za toba, unasikia kwenye radio? Haya, sema Yesu, hey, elele elele. Hivi kweli nikutaka hao watu na hizo radio zinafanya kazi ya kuokoa watu wana hivi dunia singekuwa patakatifu. Nadhani kuna kaparadiso kangeanza duniani kwa jinsi ambavyo sala za toba zinatembea mchana na usiku. Lakini ile kuna kitu kinatakiwa kitafanyia utafiti. Huyu anayeunganisha watu na Mungu anacho kitu kutoka kwa Mungu, ili anapotubu jamaa kitu kutoka kwa Mungu kiingie ndani. Jamani, anayesamehe ni Mungu, ni mwanadamu? Haya, natangaza haya, amen, amen, elelele, amesamehewa. Na kule mbinguni Mungu amesema nimemsamehe. Unaweza ukashangaa, unasubiri namba inasoma tu kwamba kuna hukumu inakuja mbele. Kwa nini? Yule ni Mungu anayeweza kufanya kila kitu. Mchungaji ni mchungaji, ni mhubiri, ni nini, lakini lazima sasa kila kitu kikae katika mpangilio ili tufikie malengo, ili tupate uponyaji tunayotaka, ili tupate baraka tunazotaka, ili tupate ushindi tunaotaka. Lazima tuchunge yale mambo mawili. Mwana mapinduzi tunayemhitaji alete mapinduzi katika mazingira yale, lazima ahakikishe kwamba pamoja na kujifahamu kwamba ni mwana mapinduzi, ahakikishe anayo mahusiano na Mungu na ahakikishe anayo mawasiliano na Mungu. Kwa Yesu akasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo ninavyotenda. Sasa hebu turudi tena. Wewe sasa unakwenda kuomba sasa. Nataka nirahisishe kwa sababu muda hautoshi sana, lakini somo letu litaendelea. Unamwombea kitu fulani. Yesu amesema mimi siwezi kufanya neno. Ina maana sasa pale panahitajika watu wawili zaidi, si ndio? Kwa hiyo anasema wakati anaomba Yesu anasikiliza tena upande wa pili, kama nisikiavyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wakati Yesu anafanya kazi eneo fulani, kuna mtu mwingine pia ambaye ni Mungu anahusika pale pale. Akasema kama Baba anavyofufua wafu, amempa na mwana uwezo pia kufufua. Kwa nini ajieleze wazi kwamba Baba amempa anafufua na mimi nimepewa uwezo? Inaonyesha jinsi Yesu alivyokuwa anafanya kazi kwa mawasiliano. Sasa kama Yesu alikuwa anafanya kazi kwa mawasiliano, wewe haya tuchukue tena, kuna kitu kingine tena kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Mnakumbuka kwamba pale divai ilifanya nini? Ilitindika. Hivi Yesu alipopewa taarifa mara kwanza alitoka toka akasema hebu tufanye. Akamwambia, Nani? Wale watu wakasema, akamwambia mama Yesu kwamba divai hamna. Alafu na akamwambia Yesu, mama akamwambia Yesu, akamwambia wanasema divai imeisha. Alafu Yesu akamwambia, sasa mama, mimi ni nani mimi na wewe sasa? Ni na nini ukiangalia tuna hasira kiasi gani ya kuwapa watu hawa? Lakini kidogo tena inaonekana mawasiliano yakatokea. Alafu mama akamwambia atakalowaambia je, fanyeni. Umeona jinsi kuna kitu kimekaa pale. Atakalowaambia lifanyeni. Kidogo Yesu akasema haya, chukueni mabalasi, jazeni maji mabalasi. Tayari mawasiliano na nani yametokea? Ha? Utanutani. Haya. Hizi. Mmemaliza ndio. Haya, chukueni pelekeni mkoa meza. Akayaonje. Haya. Kufika pale, onja hivi. Ah. Mambo mazuri mbona. Divai iliyo akaitwa bwana harusi, vipi wewe? Umekuwa bwana harusi wa pekee. Umewezaje kuhifadhi divai njema mpaka sasa? Mara nyingi watu wanatanguliza divai njema, alafu watu wakishaloea, wamekula, wamekunywa, wamechoka choka, wanaleta mbovu. Lakini wewe mpaka saa hizi, hii ni inashangaza bwana. Inaonekana umejiandaa sana, kumbe hapana, hajajiandaa. Yesu amefanya kitu, lakini kuna kitu fulani ukitulia pale utagundua kuna mawasiliano yamefanyika. Maana mara ya kwanza Yesu hajanyoka tu. Ni na nini mimi na wewe mama? Mama akasema lolote nalo atakalowaambia nyewe fanyeni. Kuna kamda kalipita pale. Haijaandikwa kwamba Yesu amezungumza na baba yake. Haijaandikwa kwamba alienda kuomba mahali, lakini kwa sababu ya maandiko haya kuna namna ya mawasiliano kati ya yeye na nani? Na Mungu. Inakuwa unasinzia vizuri kweli kweli. Mgeni wangu unaniona? Mgeni yule kule mwisho unaniona? Njoo huku mbele. Kuna kiti hapa kiko pale cha pili. Pale kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi kama ninataka kufanikiwa sasa lazima nijifunze jinsi Yesu alivyokuwa anatenda. Nikiwa kwenye uwanja wa vita, Yesu alikuwa anafanyaje? Ili na mimi sasa nilete tikisiko kwenye anga la kiroho. Naletaje tikisiko? Hivi jamani, umewahi kuona watu wanakwenda kwenye bomba lisilo na maji? Taarifa zitaenea kwamba bomba iliyoko mahali fulani linatoa maji. Sio kwamba bomba ni maji, linatoa maji. Lina muunganiko mzuri na eneo lenye maji. Wewe mtoto mpeleke nje tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sasa tuende vizuri kirahisi kabisa tupate nafasi rahisi kabisa ya kuangalia neno. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo 4. Alafu soma mstari wa kwanza na kuendelea mpaka basi. Sasa pale tutachambua kidogo, muda ikiruhusu tutaangalia, lakini utapata msingi mzuri.
Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Amen. Sasa hebu angalia hayo maandiko sasa yalivyojipanga pale. Na hapo utaona jinsi sasa Yesu alivyokuwa anahusiana vizuri na Mungu. Na mimi na wewe tukifanikiwa kuona jambo hili la kiroho namna hii, Alafu tukaanza kuliingiza kwenye utendaji, anga litatikisika. Alafu hakuna aliyesamehewa, kuthibitishwa au kujaribiwa. Na naomba nikuongezea andiko lingine kidogo ili sasa uangalie. Unajua mbingu hii tunayoizungumzia habari zake, maandiko yanasema tumeshazungukwa na wingu la nini? La mashahidi. Kwa hiyo na maandiko yanasema Mungu hana nini? Hebu tuone kwenye kitabu sasa cha Waebrania 11 pale. Alafu kitabu cha Ibrania 11 naomba unisomee mstari wa 5.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Inatosha mpaka hapo. Unaona eti kwa imani Enoko alihamishwa asije akaonja nini? Hebu niangalie vizuri. Kwa imani tunafahamu maandiko yanasema Enoko alihamishwa, tunaamini hilo, asije akaonja mauti. Ila kuna mistari pale ambayo nataka uangalie vizuri. Lakini akasema hivi, kabla hajahamishwa kuna mchakato ulitembea pale, na huo mchakato unafikiri hatupendi. Naona eti kabla hajahamishwa alithibitishwa kwamba alimpendeza Mungu. Naomba niulize swali dogo ukifikiria. Huyu mtu alithibitishwaje kwamba kweli alimpendeza Mungu? Nani atusaidie haraka haraka, chap chap, toa tujibu chap. Huyu mtu alithibitishwaje kwamba amempendeza Mungu? Au ana maana gani aliposema kabla hajahamishwa kabisa ilibidi athibitishwe kwamba amempendeza Mungu? Tusaidie mtu mmoja, tusaidie chap. Mwingine anasema majaribu, mwingine alithibitishwa kwamba amempendeza Mungu. Neno kuthibitisha lina maana gani? Sawa, ni kujaribiwa. Kwa maneno mengine kuhakikishwa. Kwa maneno mengine kinachohakikisha ni nini? Au anathibitishwaje mtu kama amempendeza Mungu? Naam. Yuko sawa, kaguliwaje? Naam. Alithibitishwa. Unajua hapo ndio kuna kazi kubwa. Kuna kitu kinaitwa ushahidi. Henoko alikuwa anaishi na watu, si ndio? Nani anayejua maisha ya Henoko na tabia yake? Nani aliyekuwa anajua? Nani? Majirani. Kuthibitishwa lazima katika maisha ya kila mmoja wetu. Ndio maana Yesu mwingine akasema, ni nani aliyenishuhudia kwamba mimi nina nini? Nina dhambi. Na ikiwa ninasema kweli, mbona hamwamini? Maisha yetu ya kiroho hatuishi mahali ambapo hakuna mtu mwingine. Utegemee kwenda kuishi kijiji fulani mbali, alafu sasa unakaa na mbali na dhambi. Unakaa na majambazi na wazinzi na walevi na wambea na nani na makorokocho yote, alafu unaambiwa hakikisha unakuwa safi. Ni kama labda tuchukue magonjwa ya kuambukiza, kuna Ebola, kuna nini, kuna ukimwi, kuna typhoid, kuna nini tena nyingine ugonjwa unaambukiza, kuna kipindupindu. Alafu naambiwa hakikisha unakaa katikati ya magonjwa, zingatia kanuni, alafu hakikisha uambukizwi. Unaona eti? Maana ukinywa maji machafu ambayo hayajachemshwa unakutana na Mr. Typhoid. Ukicheza kidogo unakula matunda ambayo hajafanya nini? Hajaosha vizuri, unakutana na nani? Kipindupindu. Yaani unaambiwa hakikisha unazingatia. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho na mahusiano na watu ni vitu vinavyotegemeana, vinaenda pamoja. Huwezi kusema mimi ni mtu wa rohoni tu. Kumbuka unakaa na watu. Kumbuka unaishi na majirani, na wao wana akili kama wewe.
Unapofanya vizuri wanajua umefanya vizuri. Kwa hiyo lazima sasa, ndio maana nasema kabla ya kuhamishwa ilibidi Enoko athibitishwe, ashuhudiwe. Hatujui ni kwa namna gani, lakini kwa kweli Mungu anao ushahidi wa kila kitu kwamba hata leo Enoko angeletwa na kizazi chake kingeletwa hapa, alafu angeulizwa nani anayepinga Enoko kupalizwa kwenda mbinguni, watu wote wangesema anastahili. Ila kizazi chetu nadhani kina unafiki mkubwa. Kwa sababu gani? Chenyewe kinakuja kukushuhudia baada ya, yaani ukishakufa tu sema jamani, alikuwa mzuri, lakini kumbe kwa Mungu anasema ni kabla. Lazima ushuhudie umeokoka kabla, hangoji baada. Kwa hiyo lazima sasa utunze mahusiano na Mungu, utunze ukijua kabisa kwamba nitathibitishwa, lazima nishuhudiwe. Zamani nilikuwa naambiwa mimi sijui kuhubiri jamani. Kweli si utani, nilipingwa sana kwenye mafundisho. Kila nikifundisha nasema unafundisha vibaya. Lakini nikiwaambia nafundishaje vibaya hawaniambii. Lakini kuna mtu mmoja siku moja akaniambia kitu cha kufurahisha kidogo. Akaniambia, mchungaji, usihubiri hivi. Ukihubiri hivi hakuna atakayeokoka. Kwa nini? Akaniambia ulipohubiri, na mimi sikuwa mhubiri siku hiyo. Mimi nilikuwa mgeni mwenyeji kwenye mkutano fulani. Alafu kawaida mhubiri akija akishahubiri mwenyeji anafanya nini? Anapokea. Alafu anajaribu kuweka sawa sawa tu mambo. Na mimi siku hiyo sasa, kumbe usiku Mungu aliniambia kitu fulani. Sasa wakati nilipopokea ile maiki, alafu nikaanza kuzungumza kidogo tu, kama kuweka mizani ikae sawa sawa kidogo, nikaanza kuona macho ya watu yana machozi. Nikawa mimi naangalia hivi unaongea hivi, mbona kuna kitu kimebadilika? Alafu baadaye wale wenzangu pamoja na wale wahubiri nani akaniambia, mchungaji punguza nini? Akaniambia ulivyokuwa unazungumza moto ulishuka ukatutafuna na sisi. Sasa jamani, kama unathibitishwa na wewe leo ukoke, kuna shida gani? Kwani moto ukipita hapa ukaanza kuthibitisha kwamba hujaomba unaishi kwa leo, kuna shida gani? Kama moto wa Roho Mtakatifu ukakupitia ukakuta jana umekaa kwenye kijio cha wambea, kuna shida gani ukiona moto? Kama moto wa Roho Mtakatifu ukatembea ukaukamata kwamba utoaje fungu la 10, kuna shida gani pale? Nipunguze kitu gani sasa? Kumbe nikagundua kwamba walichotaka wao, kilichokuwa kinafanya wale watu wajisikie hukumu na pamoja na wao sio mimi, ni Mungu. Neema ya Mungu ilikuwa inatembea. Kwa hiyo kwa maneno mengine wanataka kunishauri kwamba nipunguze ile neema ya Mungu ili unaposimama ile hali ya kiungu isiingie ndani ya moyo wa mtu. Namshukuru Mungu alinisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatuhitaji mafundisho mazuri kupita kiasi, tunahitaji neema ya Mungu inayofanya kazi. Amen. Kwa hiyo Yesu sasa ilibidi naye athibitishwe. Maandiko yanasema Roho wa Mungu akamuongoza aende jangwani akapate kujaribiwa. Na katika kujaribiwa kwake kuna vitu ambavyo tunataka na sisi tuviangalie kwa sababu vitatuhusu na sisi. Alipofikishwa mahali pa kujaribiwa, mahali ambapo baba yake hayupo, mama yake hayupo, alikuwa na wajomba zake eti hawapo wajomba na wengine wengi wapo. Ndio maana kujaribiwa kwako itatokea saa ambayo hakuna atakayekusaidia. Jamani, safari ya mbinguni haina share eti. Basi si mimi nikifika mbinguni tutagawana ile zawadi. Nani amekudanganya? Ile zawadi ya mbinguni haigawanyiki. Ni kama viatu. Viatu kama unavaa namba 5 na mwenzako anavaa namba 7. Hivi sasa utafanyaje pale ili avae? Unampenda kweli? Ataweza kuvaa kile kiatu? Inawezekana? Ni bora hata labda nguo kama ni suruali imekuwa refu na ufutua mkanda wako unamkusanya hapo unamfunga unaenda naye. Lakini kiatu haiwezekani. Nakumbuka zamani watu wanazimana viatu. Na ukitaka kujua viatu vinavyoazimwa sana, utakuta hapa mbele imetobolewa. Yaani mtu amevaa kiatu ambacho sio nini? Size yake. Sasa inavyombana Inabidi hapo akate na sime pale mbele. Anatoka angalia kidole yake gumba imetokea au kidole hiki kimetokea hivi, maana amechukua kiatu isiyo size. Na analazimisha aende kwenye eneo fulani na tukio fulani. Na zamani kwa sababu watu ni wakarimu, unaweza kukuta kiatu kimoja kikavaliwa na watu wengi kweli kweli. Siku nyingine unakuta mwingine hapa anaburuta hivi amejaza masoksi ndani, naye amepewa ili aende nayo kwenye eneo fulani. Lakini yule ambaye itazidi kwenda mbele ataikata na sima pale mbele ili avae tu, lakini utaona kidole kinachungulia namna hii. Sijui kama umewahi kuona vitu kama hivyo. Lakini kwa kizazi sasa hivi sio rahisi uone, maana mitumba iko mingi. Unaweza kusema bwana, ulikuwa bado unaleta mchezo, chukua 2000 kachukua bwana raba pale. Mbona unarudi na viatu vyako mwenyewe? Lakini zamani hiyo viatu hamna. Unakuta mtu mwingine sasa ni suruali yake ni yani sio ya kwake, lakini ameazima ni iko hivi. Na alisikia kwamba imekuwa fupi. Anakwenda nayo kwenye sherehe. Na anajisikia vizuri. Unakuta mwingine mkoti wake yeye ni kipande, alafu koti yake imekaa namna hii sasa. Anajisikia ameenda. Na uzuri hawasimangani kwa kweli. Sasa hivi vya mbinguni hakuna size ambayo unaweza kuvaa ya mwenzio ikakufiti, kwa sababu mbinguni ni eneo tofauti. Yeye ashindaye atarithi haya. Huwezi kurithi mali ya mtu aliyopambana akashinda. Hakuna kuazimana kule. Kwa hiyo vita vyako vya kiroho, anga lako la kiroho linakufiti wewe, haliwezi kukufiti mtu mwingine. Ndio maana ukasema majaribu yangu ni makubwa kupita kiasi. Mungu amesema ni mwaminifu. Jaribu unalopitia ni size yako na ni kiwango cha imani yako. Kama kiwango cha imani yako kama ni mfano wa kiatu ni namba 5, basi imani yako na jaribu lako vinalingana na size yako. Mungu ni mwaminifu, na maandiko yamesema Mungu hadhihakiwi. Amen. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ni vizuri sasa ujiandae kama mwana mapinduzi anayekwenda kupindua anga linalomhusu mwenyewe. Usiseme nitakuwa tu mvivu kwa sababu yaani unapokuwa mvivu ujue ni kama unajitegea nafsi yako mwenyewe. Unafanya nafsi yako ikonde. Unafanya unyong'onyee. Hautaweza kushindana. Ni vizuri ukajua mimi ni mwana mapinduzi. Ninalo eneo maalum Bwana ameniwekea, na ili nijulikane. Kuna neno moja nikuunganishie pale kabla sijarudi kwenye andiko. Ili andiko nalipenda, sijui kwa nini. Sijui kama nao utalipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone kwenye kitabu sasa cha Waefeso, alafu mlango wa 3. Yaani ile andiko nalipenda, natamani nao ulione vizuri. Lina cheo kikubwa sana pale. Alafu linawasubiri wana mapinduzi. Haleluya. Yaani najisikia sijui nisemeje. Lakini kama unataka kuleta kitu unasubiriwa. Yaani kuna watu wanasubiri tu mwana mapinduzi atokee. Alafu kumbuka uaga majeshi akijifunza sana mambo ya vita. Ile elimu ya kivita ikajaa ndani, wanakuwa na mori ya vita. Ndio maana unasikia nchi ambazo hazina vita wanapeleka kwenye imani wa vita, sema na wakataa, sema nataka niende. Kama ni makomando anajisikia nataka niende. Haleluya. Na anajisikia nataka niende eneo la kivita. Nitakaa na elimu kubwa namna hii na mbinu za juu namna hii. Alafu anataka niende. Sasa naye ulimwengu wa roho kuna majitu yanakusubiri. Yanasema tunatamani mtu atupe changamoto. Hakuna mapinduzi kizazi hiki. Wako wapi akina Paulo, kina Petro sasa hivi? Yuko wapi Elia? Alafu unaendelea kusinzia sinzia hapo kanisani. Wakati kuna watu wanasema wanapanda mori. Hakuna. Goliath anasema nipeni mtu. Lete, lete, lete mtu. Yesu, wako wapi watu? Sioni. Alafu umekaa tu hapa. Unashangaa shangaa. Ndugu yangu. Mwisho ataambiwa Goliath nenda kachague. Alafu tafuta namba size yako. Alafu namba 5 ndio wewe. Unashangaa tu Goliath anakuja namna hii. Unaangalia macho yanakulenga tu wewe. Unajaribu kujificha sema ni wewe ndio size yangu. Shika, kwamba sishindwi. Nataka unifanye nishindwe. Sirudi mpaka umenifanya nirudi. Sasa hapo ndo utagundua kwamba wewe ni mwana mapinduzi. Yaani sasa hivi umeokoka, hata umesajiliwa jeshini. Kazi ya kufanya mazoezi ya kijeshi ya kiroho ni juu yako. Na mbingu haina Nini sijui haina sadaka lao. Sadaka lao ya mbinguni. Ni eneo la kivita. Washindi, mashujaa wanaingia mbinguni. Sasa wewe legeza, shangaa shangaa, waache wakufunge, ulegee, alafu kate tamaa, ufikirie kwenda mbinguni kama fisi. Nasikia kuna hadithi nilikuwa naambiwa fisi anafuata mkono wa mtu, fisi anadondoka mpaka mtu anaingia ndani kwake, anafunga mlango na anagundua kwamba amechelewa. Ametembea naye masaa mangapi, kumekucha, hajala. Baada ya kwenda kufuata mawindo kule, unafuata kivuli cha mtu. Hakipogo hicho. Tunahitaji wana mapinduzi. Sasa kwenye hicho kitabu cha Waefeso sasa, hebu nisomee sasa. Fungua Waefeso 3. Nataka nikuoneshe majitu yanayokusubiri. Halafu mstari wa 3 wa 9. Au labda niongeze 8. Anza na 8 kabisa ili msomaji mwingine aelewe zaidi. Hebu soma pale.
Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na ufalme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Umesoma vizuri hapo kweli? Ili
Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Inatosha sasa. Huyu bwana Paulo sasa ni kama anavyofundisha mimi. Hapa ninapokufundisha na kuangaza na kufungua ufahamu, ugundue siri hii ya namna gani ambavyo wewe ni mtu wa pekee wa thamani ambaye umechaguliwa na Mungu kwa kipindi hiki, kwa kizazi hiki, na wewe ni mtu ambaye hakuna kopi kama wewe, na una haki zote za kuleta mapinduzi, una sifa zote za kuleta mapinduzi, na kila kitu kinatakiwa kitii mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna care of katika ulimwengu wa roho. Haipitii kwa mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Yaani barua hii lazima uifungue. Ni kama ile wanasema ukisha likoroga unafanya nini? Waswahili watu mjini wanasemaje? Ongeza sauti basi. Ukisha likoroga zege ikilala, wale wajenzi, zege ikilala, yaani hakuna namna pale. Hili zege la kiroho ukisha likoroga, nimeokoka, haleluya, alikaraba, napenda Yesu. Sasa unaambiwa umeshalikoroga hapo tayari, umeshatangaza tayari, inabidi unywe matokeo. Maana unapotangaza tu wanasikia hey, hey, kijana Brian sasa yuko vizuri, nani sijui nani, wanakusubiri. Kuna falme kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu iliyo namna nyingi, utendaji wa kimungu, uwezo wa kimungu, miujiza ya kimungu, karama za kimungu zilizo namna mbalimbali zinasubiriwa katika ulimwengu leo zionekane. Yaani kuna majitu ambayo Paulo alishughulika nayo zamani, falme wenye mamlaka. Unakumbuka vita vyetu ni nini? Ulimwengu wa kiroho, si ndio? Katika ulimwengu wa roho tunaambiwa kwamba kuna falme. Ndio maana nimwambia msomaji asome vizuri, maana alikuwa amesema ufalme. Kuna falme, kuna wenye mamlaka. Oh, wanasubiri sasa waone hekima ya Mungu inavyotenda kazi. Wanasema sijaona toka Paulo amepita, sijaona tena mwingine. Kina elimu wa leo, wachawi waliokubuhu wa hali ya juu, wanasema sijaona, sijaona, sijapata changamoto yoyote, sijatikiswa. Sasa sisi tunataka tuangazwe. Paulo akasema kuangaza kwa neema niliyopewa mimi niliye mdogo, ufunuo niliopewa mimi, na kuangaza wewe kwamba wewe unaweza kutikisa anga la kiroho. Na Biblia hii kama nilivyoifundisha siku za nyuma, inakusubiri wewe itambue kwamba inakuhusu wewe. Ahadi ambazo zimo humu ndani ni za kwako. Upako ambao umeahidiwa na Biblia hii, miujiza iliyoahidiwa na Biblia hii inakusubiri wewe. Hakuna ile andiko ni ya fulani. Katafuta kwenye maandiko imeandika fulani. Tena kwenye kitabu cha Waebrania akasema Ibrahimu mwenyewe alipewa tu ishara ya watoto wengi, lakini hajapokea vile vitu, maana ndio sisi wenyewe ndio tunakusanywa sasa. Lakini pia kwenye Waebrania 11 akasema pia kwamba wale watu walioweza kuitwa mashujaa wa imani hawajafika kukamilishwa, maana haiwezekani wakamilishwa pasipo sisi. Ndio sisi tunaandaliwa tena na sisi. Wameshashinda, wameshapambana, wamethibitishwa, wamemaliza safari. Alafu kuna mlolongo mwingine wa wingi unaokuja ambao na sisi tupo miongoni mwao, ambao wa mwisho akifika namba ya mwisho, basi wote wanadhihirika Yesu atakapotokea na mawingu. Na pale italia watafufuliwa wale watu wote, wale ambao watakuwa hai kama sisi leo. Unashangaa nao unabadilishwa, nao unakwenda kumlaki Bwana hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokaa hapo kuna mapepo, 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 mapepo mengi hayaguswi na mtu mwingine na kusubiri wewe. Hata nikiomba kwa jina la Yesu, mwachie Mama Steve ngoka. Anasema namba ulio nayo sio ile namba ambayo sisi tumechaguliwa, tumeumbwa. Angalia anasema kusudi la Mungu. Kuna kusudi la Mungu katika maisha ya kila mmoja, si ndio eti? Lililowekwa katika Kristo. Sasa lile kusudi la kwangu ni la kwangu, na la kwangu nalo lina majitu yananisubiri mbele yangu. Nikishinda hili lingine linatokea. Leo nikupe mfano mmoja. Nimeendelea kuomba, nimeomba eti nikashangaa. Unajua kadri unavyotoka mafunuo kwenda mbele, unagundua unakumbana na giza lingine. Yaani unavyopata ni kama darubini. Kuna darubini za size mbalimbali, si ndio? Zenye uwezo. Kuna zile zinazoona mpaka kule juu kabisa kwenye anga za juu. Sasa ulimwengu wa kiroho nayo, macho yako ya kiroho yanavyozidi kupata mwanga wa kukua sasa, utukufu hata utukufu, unavyozidi kufahamu, kupata siri, kuingia kwenye uwepo wa Mungu, unavyozidi kuamini neno, ukaliruhusu lifanye kazi na wako kuumba, macho yako ya kiroho yatakuwa yanazidi kuona utukufu zaidi kila hatua. Sasa unapopiga hatua moja, kumbuka inabidi ukutane na ngome nyingine. Ile ngome ilikuwa imezuia usipite pale, inabidi upambane tena pale ndani ya anga. Ndio maana kuna falme, kuna hatua mbalimbali. Kwa hiyo ukijitahidi tena unakutana na lingine tena kijingi. Sasa unapokutana na lile lingine unalolikuta, unakuta ina madhihirisho tofauti. Ndio maana mtu anasema, mbona sasa ni juzi nilikuwa naomba vizuri, lakini nilipoendelea ghafla nikakaukiwa. Kumbe hajui kwamba amekutana na majitu, anasema upiti, upiti. No way. Upiti. Wamesahau hilo kwamba wale uliowachinja juzi si wa leo. Ulivyochinjwa ukapata daraja, jamani, haleluya, anastahili taji apewe. Lakini kwani umemaliza safari sasa? Sasa umemaliza pale, utabaki pale pale. Safari inaendelea. Unafuta haleluya. Nasikia kile sema unafanya mazoezi kule, unasema tunamsubiri. Tunamsubiri. Hekima ya Mungu nataka kuiona tena hii. Kiatu gani namba 4 sasa. Ukianza tena unaingia stage nyingine kikikao. Ha! Unaanza kuona, hey, siku hizi bwana siwezi kuomba. Kila nikitaka kuamka nashindwa. Kumbe umekutana na majitu anasema mimi sio kama fulani. Usifikiri mimi ni mlegevu kiasi hicho. Nakutoa mbele ya barazani. Sasa pale tena inahitajika tena kukusanya nguvu sasa. Mimi nimesema sintakubali mpaka umeukanyaga kichwa. Bwana amesema hataniacha. Amesema hatanipungukia. Unaanza kujijenga sasa pale. Alafu unaanza katika jina la Yesu. Mapambano yanaanza tena pale. Unasikia ti. Unasikia tena uwepo umefunika. Iya mara pa pa pa. Hale. Ghafla kidogo tena unaingia anga lingine. Sasa waga watu wakishaona hiyo wasema mimi sasa mchungaji tu nataka niombee kwa sababu hali yangu ni mbaya. Hali yako sio mbaya. Ni wewe unasahau kwamba umetoka hatua, umeenda hatua nyingine. Na hiyo hatua inayofuata inabidi udhibitishwe. Nafasi ya mchungaji hata akikuombea wale majitu hawatamkubali kumtii mchungaji, ila watatulia. Watasema, hey, mpeni fair, mpeni nafasi ya kupumzika. Yale maombi yangu yatakufanya sasa utulie kidogo, ukusanye nguvu. Yaani sasa hivi mimi nimepiga yale majitu. Hey, kwa jina la Yesu, wacha huyu. Sema tumetii. Lakini kumbuka mchungaji, sisi hawa mimi nimetumwa kumdhibitia huyu kama anastahili. Kwa hiyo nimekutii, lakini namsubiri basi mgange.
Mwekee mbolea, mpe maji ya kunywa, alafu amke tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni habari mbaya. Hiyo ni mbaya. Naona tu najisikia vibaya. Jana mchungaji aliniombea nikaendelea vizuri, na maana bado kuna kazi ngumu. Ipo. Iko. Na haiondoki hiyo, maana inatutengenezea taji. Kwa hiyo basi hekima ya Mungu inatabika isipitike. Kuna majitu wanahitaji yaone upako wa siku za mwisho ulioahidiwa na Bwana kwamba utukufu wa nyumba yangu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, na itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, nami nitatenda ishara na miujiza, damu na moto. Kuna vitu vingi vimetabiriwa pale. Sasa wale majitu, kumbuka hivyo vitu vyote vinatoka vishindane na mashetani na majina wachawi. Kwa hiyo usifikiri eti hivyo vitu vinasemekana sijui ishara ya miujiza. Ni ndio maana sasa eneo la kimiujiza ni la kiroho. Lazima ushirikiane na eneo la kiroho pia ili uweze kupata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hapo kidogo hiyo haya maandiko ya Waefeso nenda kasome tena siku nyingine. Alafu mimi nimepitia hicho kitabu cha Waefeso naye nimesoma sana. Yaani katika Biblia yangu kuna vitabu ambavyo nimesoma mno. Maana ni vya kiroho sana. Na ukitaka kuangalia, angalia Paulo anachozungumza kwenye Efeso 3 pale. Anasema anaofahamu. Anasema kwa kadiri mtakaposoma maandiko haya, mtapata kugundua siri ya ufahamu wangu. Ufahamu nilio nao kuhusiana na siri ya Mungu. Siri ambayo hawakufunuliwa manabii na mitume zamani za kale, ila kwa wakati wetu imefunuliwa katika Roho. Naona Paulo anapogundua. Bwana Yesu sasa. Ya kwamba mataifa nao ni warisi pamoja na sisi Wayahudi katika utukufu ule au katika urithi ule ule kupitia Yesu. Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji utulivu. Inahitaji sasa upambane. Na Paulo mpaka amefika pale ametuangana kweli. Mpaka akaona kuna ufalme sasa unasubiri watu. Ili kwa njia ya kanisa, sio kwa njia ya Paulo, kanisa. Hekima ya Mungu ijulikane. Mapepo wapigwe, wagaragazwe, wanashangaa. Hivi aliyenipiga ni nani? Kumbe alisahau ndani ya huyu mtu kuna Yesu. Bwana Yesu sasa. Kuna Yesu. Siku moja kuna mtu mmoja miaka ya nyuma kabisa alishuhudia kitu kimoja. Huyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatoka Karatu kwenda maeneo ya Karatu vile. Yeye akatoka zake ni kijana Morani wa Kiiraq. Anatembea usiku, na unajua zamani watu wana ujasiri kutembea usiku. Wakati anapotembea usiku sasa, uangalie ule Mungu alivyo. Alikuwa aga wenzake anatoka anatembea, ghafla akakutana na vile mwanasesere vile au vidoli kina kadogo sana, kana macho yanayowaka. Sasa alipokutana nacho hivi yanawaka namna hii, akageuka akatoa mbio sana, akakutana wenzake ameshafunga mlango. Kilichotokea akaingia na mlango ndio bao, mlango ukavunjika, akaingia ndani. Sasa watu wakasema nini aisee, nini? Mpaka ajieleze ni muda ni nini? Mwanasesere Allah, watu wakamshangaa, unafukuzwaje? Anasema anatisha, ana macho makali yanawaka moto. Haya, wakasema tunakusindikiza, tunakusindikiza. Wakampeleka fikia ile eneo, mwanasesere hivi yuko hapa. Ah, kwenda zako na bwana Nemo. Yaani fulani siku umekuwa moga. Nenda nyumbani bwana, acha mambo ya ajabu bwana. Kumbe ile anga halina shida na wale majamaa. Angalia ulimwengu wa roho ulivyokuwa mzuri. Ukikuchagua ni kama simba aliyechaguliwa, anayechagua nyumbu mmoja, hana shida na wengine, ni huyo tu hivi wa wa wa, anakata kona, yuko na yeye mpaka nyumbu mwenyewe anakubaliana naye, anaenda akaliwa kule pembeni, maana hawamli katikati, anamla pembeni. Kwa hiyo yule jamaa wewe wenzake mwanasesere dole bwana, macho yanayowaka, anayetisha, anayetembea, hakuwa na shida na wale wengine. Kwa hiyo alichofanya walipomwaga jamani, yani ulimwengu leo ni mahali pa ajabu pa kushangaza. Wewe usijitahidi. Alipomwaga akaondoka sasa. Sasa unajua alichochezewa, alivyoachwa kidogo tu akawaona kidogo hivi, huyo hapa. Akageuka mbio, wewe amenyoka mbio. Ghafla kule akamwona tena ndiye anatokea kwa kule anakokimbilia. Wewe fikiri unatoa mbio na unaachia hivi, unamkimbia huku. Alafu ghafla unaona kidogo unaona na yeye kule anakuja nje anakunyokea. Utafanyaje pale?
Yaani ilikuwa alikuta nyumba ya watu wa jirani hapo. Yaani wala hajauliza ni kwa nani, ilibidi aingie na mlango ndani, ije mbu. Sijui alizimia. Maana walimuonesha kwamba ulimwengu ni nini. Wewe unatoa mbio kuelekea hivi. Ulikuwa unamkimbia kwa huko, alafu nashangaa ile unakimbia, unafumba macho. Unamwona ndio anakuja sasa naye mbio kutoka kule tena. Yaani ni kitu cha kutisha eti. Huo ndio ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo ilibidi asiende kulala nyumbani siku hiyo. Alale kwamba jamaa hiyo nyumba nyingine aloingia akasema sitoki. Ni bora nipate, yani kama ni kuibiwa kwangu labda ni kuibiwe. Lakini nini? Doli ananitesa mwana sesere. Na tripu isiendi tena popote. Sasa hiyo ni kitu cha kiroho. Lakini kwa wale wengine ilikuwa ni hadithi, ni kitu cha kuchekesha. Lakini kwa yule mhusika nikomesha. Kwa hiyo katoni kako bwana, kadoli kako unatakiwa kashughulikie mwenyewe. Wala hainihusu mimi. Inakuhusu wewe. Ila mimi nitakusaidia na kufundisha na kuangaza. Ujue una mamlaka, una uwezo, una kila kitu ya kushughulika na yeye. Hakuna haja kukimbia. Maandiko yanasema waoga wanakimbia wasipofuatiwa. Waovu kawaida wanakimbia tu. Lakini wenye haki majasiri kama simba. Amen. Narudi kwenye andiko la Mathayo sasa pale. Hilo andiko sijalifanyia haraka sana kwa sababu ni la msingi sana. Sasa tunarudi kwa Yesu. Yesu hakutakiwa afanye kazi ya huduma bila kuthibitishwa. Na ilibidi athibitishwe mahusiano yake kwanza. Nataka tuangalie mahusiano pale. Mjaribu akamwambia ikiwa, maana baada ya kufunga siku zake 40, maandiko yanasema akasikia njaa. Ni rahisi kuwa mwaminifu kabla uhitaji ya kujia. Ni rahisi kuwa mvumilivu kabla hujaanza kupata majaribu magumu. Kuna dada mmoja zamani alikuwa anamwambia mwenzake, wewe unachapwa. Yaani wewe, yaani mimi natamani mume wangu anichape, ananisimanga usiku kucha, lakini alipokuja kuchapwa akaacha wokovu siku hiyo. Wakati mwenzake amechapwa, amemwagiwa maji hadharani, akavumilia. Lakini yeye alikuwa anasema eti majaribu ya kuchapwa ni mepesi kuliko nini? Ya kutukanwa. Lakini alipoguswa, kwisha wokovu akatema pale pale. Usione majaribu ya mwenzako ni mepesi ukayatamani, hakuna nyepesi. Kwa hiyo uhitaji ni mgumu. Yesu alipofikia hatua ya uhitaji, mjaribu akatokea. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe nini? Yesu akathibitisha kitu ambacho nataka tuangalie. Na tutabakiza andiko letu litaendelea kuanzia kujenga pale mpaka tutakapopata somo au tutakapopata ufahamu wa kutosha. Yesu akamjibu, imefanya nini? Mtu hata nini? Ila linalofanya nini? Inatuonesha kitu gani pale? Kwanza Yesu alikuwa anasoma Biblia, si ndio? Ndio maana akasema imeandikwa, anaelewa maandiko. Lakini akatuonesha uhusiano na Mungu pia. Yale maandiko yanaonesha uadilifu wake kwa Mungu. Kwamba anasoma maandiko aweze kujiweka katika hali ya utakatifu. Maana huwezi kuwa mtakatifu wakati hauna maandiko yanayokuonyesha jinsi ya kuishi maisha ya utakatifu. Lazima usome maisha, maandiko yanayotangaza utakatifu na kanuni za kuwa mtakatifu inasomekaje, inasemekanaje, ili na wewe uweze kuishi ile kuhesabiwa na maandiko kwamba umekuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili kiko pale, mtu hawezi kuishi kwa mkate tu. Imeandikwa mtu aishi kwa mkate tu. Ila sasa anarudi kwenye mawasiliano. Kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa maneno mengine tunarudi pale sema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Kama ninavyosikia ndivyo ninavyofanya. Kama ninavyoona ndivyo ninavyotenda. Je, sisi na wewe tuko kwenye mizani gani pale? Unasikiaga na utende? Siku moja nilikuwa nataka kumchapa mtoto fulani. Nimemchapa. Lakini siku moja nikataa kumchapa, nikasema rohoni simchape. Akasema Mungu naye bwana. Si Mungu amesema, maandiko amesema weka mtoto fimbo mwanao ujinga itoke ndani. Lakini sasa hivi akaniambiaje? Je, nikisimama na andiko peke yake nitakuwa nimempendeza Mungu? Sasa ndio maana Yesu akasema imeandikwa mtu aishi kwa mkate, akaunganisha ila kwa neno linalotoka. Yaani maana kwamba kuna neno ambalo anatakiwa kulisikia kutoka kwa Baba, imeandikwa kabisa vizuri.
Na ukisoma maandiko maana sitaendelea tena pale. Na Yesu anakuambia na imeandikwa, na ni msomo maandiko. Wewe usisome Biblia, lala naye nyumbani. Shetani anafahamu maandiko, anakuja kujaribu kwa maandiko, na wewe hujui maandiko. Tuone nani ambaye atapotea kama sio wewe. Na maandiko yamesema mtu ana uwezo wa kupotea kwa sababu hajui maandiko. Mwapotea, Yesu alisema mwapotea kwa sababu hamjui uwezo wa Mungu wala hamjui maandiko. Lazima ujue maandiko. Kwa hiyo lazima urudi kwenye mafundisho katika neno linafundisha. Lazima usome neno. Hakuna mwanamapinduzi atakayefanikiwa kuleta mapinduzi wakati hana neno. Ataanzia wapi? Na shetani atakuja akikuona wewe, lazima unajua kuna mizani balance. Ukikaa kiroho anakuja kiroho. Ukikaa kimaandiko anakuja kimaandiko. Ukija kitaaluma anakuja kitaaluma. Ndio maana kuna sehemu naambiwa chemsha maji ya kunywa. Kwa nini? Ndani yake kuna virusi, kuna vidudu. Pale ukikemea pepo haondoki, isipokuwa ukiweka kwenye moto, huyo pepo anaondoka ambaye ni mdudu. Sasa pale maandiko yanasema tumia akili, fanya nini? Ipasavyo. Sasa shetani akishakuona anakuona hivi mtu anatumia akili ipasavyo. Ngoja sasa ni mdanganye anywe maji yasiyochemshwa. Alafu aanze kuugua, aanze kutumia hela vibaya. Bahati yako labda kama una bima. Kama hauna bima kwa kizazi chetu cha leo, wewe kunywa maji ovyo ovyo. Alafu wakati utakapoanza kuugua, utaanza kuteremsha hesabu ya kuni ni shilingi ngapi na hesabu ya vipimo ni shilingi ngapi. Na sasa hivi sasa uzuri wake na kanuni ya leo, hauwezi kutibiwa bila kufanya nini? Bila kupimwa. Vipimo lazima ufanye nini? Na wajanja nao wanataka vipimo, zahanati au hospitali ifanye kazi, anakuandikia vipimo vingi. Mimi nataka tu nipime mate kwa sababu ni bei rahisi, hakuna. Anakuambia nataka damu ya kuta kwenye mshipa. Tena sio hii ya ndani kabisa, nataka nipime vipimo vikubwa ndani yake. Nitapima sijui sukari, nitapima sijui ukimwi, nataka ulipie yote. Sasa hapo utagundua kwamba typhoid na mwisho wakishapima vipimo vyote na kule yote anakuja kuandikia ni typhoid. Mwisho sasa angalia na huyu. Hivi vipimo viko hapa vilipiwe na wewe. Kwa hiyo ukitaka usiende, chemsha maji. Maandiko yanasema tumia akili ipasavyo. Je, shetani akikudanganya utakubali udanganyike kunywa maji ambayo hayajachemshwa? Utasema ni pepo. Mungu si amekupa akili. Wangapi wanachemsha maji nyumbani? Samahani, please. Hapo manunguniko. Wangapi wanakunywa maji ambayo hayajachemshwa? Ngoja nirudishe kule. Si maana yachemshwa, maana kuna maji yanayouzwa pia. Wangapi ambao wanakunywa maji ambayo hayajachemshwa? Uwe mwaminifu. Inua mkono juu vizuri namna gani? Uliumbwa na sura ya nyani, ya ng'ombe, ya mjusi, ya paka, ya nguruwe au ya Mungu? Uliumbwa kwa sura ya nani? Kwa hiyo una akili, sio? Kama una sura ya Mungu utabidi utii nini? Mbona muongei jamani, nataka kumaliza vizuri. Unajua mchungaji lazima ucheki kanisa lako naendaje eti. Hivi kila siku ukianza kukemea mapepo yanayotokana na maji machafu, unafikiri nachoka. Toka wewe typhoid. Kwa jina la Yesu. Alafu nasikia lazima hela zitoke. Hakuna namna. Huyu hapa hajatumia akili ipasavyo. Mimi nimeumba miti nikijua siku za mwisho magonjwa yatakuwa mengi yanasababishwa na uchafu. Kwa hiyo nitakachofanya watu hao watumie akili, wachemshe maji ili kumfukuza bwana chuma ulete anayekula hela za watu kwa njia isiyo halali. Lakini kwa sababu hawatumii akili yao ipasavyo, watu wangu wanaangamia kwa sababu hawana maarifa. Waache hela ziliwe. Wajinga ndio za wajinga ndio zinafanya nini? Mbona alafu leo mchungaji mahubiri vibaya? Mnisamehe jamani, nafunga Biblia. Unaweza kusema kwani hiyo inahusiana na mbinguni? Haihusiani na mbinguni. Tuone tutamtumikiaje Mungu bila mwili. Pasipo mwili huwezi kumtumikia Mungu, si kweli? Hivi ukikona sana. Njoo nikwambie. Sogea. Alafu nasikia tu. Hata kama na upako kiasi gani mimi siendi. Unasikia shida kwa jina la Yesu. Kwa nini? Afya. Juzi corona ilipotokea tulikuwa tunanawa mara ngapi? Ni kazi kweli kweli. Kwa nini? Kila mtu inabidi mchungaji alinde afya yake, inabidi amlinde na mshirika pia. Kwa hiyo naomba hivi, hakikisha sasa una fiti kwenye mizani. Mapepo yanayotolewa kwa kutumia akili, tumia akili. Si ndio jamani?
Umeelewa ndugu yangu? Umekasirika? Wangapi wanajisikia vizuri? Na kuanzia leo kinywa maji machafu kwa jina la Yesu ninayemtumikia. Sijui nisemeje. Hebu malizia mwenyewe, malizia mwenyewe. Naomba nisimalizie. Malizia mwenyewe. Tusimame tukamshukuru Mungu.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu.
La Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anatembea, uzima unatembea, uponyaji unatembea, uzima unatembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ufunguliwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu funguka. Moto unashuka, moto unashuka, jiachie kwa Roho Mtakatifu, jiachie, jiachie. Mwambie Bwana afanye miujiza. Bwana aguse watoto wako, Bwana aguse uchumi wako, Bwana aguse afya yako, Bwana aguse ndoa yako, Bwana aguse elimu yako, Bwana aguse imani yako. Kwa jina la Yesu. Moto huo, moto, weka shetani, toka chini, toka pepo, toka nje, toka mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto huo, moto unashuka, moto unashuka, ngome zinaanguka, moto, moto, moto umeshuka, wachawi wanaungua, majini yanaungua, ondoka Lusifa, weka, toweka, weka, achia, achia ndoa yake, achia mume wake, achia uchumi wake, achia afya yake, achia shetani, achia chini, weka mauti, weka magonjwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 moto unashuka huo, moto unashuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, moto unashuka, ondoka shetani, achia, achia moto huo, toka, vunja ngome, angusha ngome kwenye uchumi, angusha kwenye moyo wako, angusha, angusha ngome, angusha, angusha ngome, angusha, kanyaga nyoka, kanyaga mauti, kanyaga mizimu, kanyaga, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 moto unatembea huo, vunja, bomoa, vunja, kanyaga, kanyaga majini, kanyaga magonjwa, kanyaga mauti, kanyaga chuma ulete, toka chini, toka magonjwa, toka mapepo, toka Freemason. Hebu kanyaga sasa, vunja, usikubali, vunja, kanyaga nyoka, ng'oa ngome zinaanguka, kanyaga, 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 vunja, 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 ng'oka, toka rudi ulikotoka, toka mauti na magonjwa, ondoka, ondoka, aga, aga, kwenye elimu yako ondoa, kwenye watoto ondoa, kwenye uchumi ondoa, kwenye mwili wako, afya yako ondoa magonjwa. Vunja, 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 toka, toka chini, toka pepo, toka mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ufunguliwe. Moto unatembea huo, moto unatembea, moto unatembea kwa jina la Yesu. Angusha, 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 toka aga, toka wewe jini, weka moto huo kwa jina la Yesu, mzuie kwa jina la Yesu, moto unashuka, toka kwa jina la Yesu, lete hapa, lete kwa jina la Yesu, moto msogeze huko kwa jina la Yesu Kristo, mlete moto unashuka, mlete, mlete kwa jina la Yesu, toka aga, moto umeshuka huo, haribika, moto umepita huo, aga, ngome zinaanguka, ngome za mizimu na wachawi, aga haraka, toka, mwachie, achia ndoa yake na uchumi wake, achia, aga haraka, usirudi tena, umesikia? Usirudi tena kwa jina la Yesu. Peleke huko, katika jina, pita kule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unatembea, moto unatembea huo, moto unatembea, teketea shetani, angusha, bomoa, bomoa kwenye uchumi wako, bomoa kwenye ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo. Vunja, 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 toka chini, toka, hebu kanyaga, kanyaga wachawi na mapepo yao, kanyaga majini mizimu yao, kanyaga, ondoa moto, washa moto, washa moto, washa moto, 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 aga, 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 aga shetani, aga pepo, aga chini, kwa jina la Bwana Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto unashuka huo, moto umeshuka, toka, aga, rudi ulikotoka kwa jina, mwachie, Achia afya yake, achia ndoa yake, achia uchumi. Moto unashuka. Ondoka, ondoka, ondoka kwenye safari yake mbinguni. Ondoka kwenye imani yake kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Kanyaga, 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 kanyaga. Vunja, vunja, vunja. Vunja, bomoa. Bomoa mizimu. Bomoa wachawi. Bomoa Freemason. Bomoa mauti. Bomoa mauti, wewe mauti ondoka. Achia mauti, mauti. Toka mauti hawa. Toka, toka mauti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka mauti wewe. Wewe mauti unasikia, ondoka aga. Moto unapita huo. Moto unapita huko. Ondoka wewe chini. Toka aga, aga. Aga hapo ulipo magonjwa. Wewe magonjwa aga, aga. Toka magonjwa kwa jina la Yesu mauti. Ama, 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 ama. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Aga haraka. Toka. Aga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Vunja, kanyaga nyoka. Vunja. Bomoa, angusha. Kila mtu avunje, kila mtu akanyage anga. Kila mtu ni mwana mapinduzi. Lete mapinduzi kwenye uchumi, mapinduzi kwenye elimu yako. Usikubali wewe ni mtu sahihi. Lazima shetani ainame mbele yako. Lazima wachawi washindwe, mizimu lazima ishindwe, mapepo yashindwe, mauti na kuzimu lazima washindwe. Hakuna lisilowezekana kwake aminiye kwa neno la Bwana. Angusha, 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 angusha. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto unapita. Moto unapita. Moto unapita huo. Moto unapita. Moto unapita, ngome zinaanguka. Ngome zinaanguka hizo. Ngome za mizimu zinaanguka. Ngome za vichaa zinaanguka. Ngome za majini zinaanguka. Kwa jina la Bwana Yesu. Hallelujah. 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 Aga, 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 ondoka. Rudi ulikotoka, achia uchumi wake. Achia ndoa yake. Achia elimu. Achia afya, toka. Vunja, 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 vunja. Bomoa, kanyaga vichwa vya majoka. Kanyaga, vunja, vunja, usikubali. Ng'oa, lazima waondoke. Lazima wakutii. Lazima shetani ainame mbele yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote ulipo, wewe ni mwana wa mapinduzi. Wewe ni mwana wa mapinduzi, lazima upindue. Lazima anga lipinduke. Lazima mauti ipinduke. Lazima wachawi wapinduke mbele yako kwa jina la Yesu. Tamka neno, ng'oa. Bomoa, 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 vunja, vunja, vunja. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Ondoka, ondoka, ondoka magonjwa. Ondoka. Moto, moto huo. Weka, omba, ng'oa sasa. Moto unatembea. Kanyaga, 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 kanyaga. Weka mizimu. Weka wachawi. Weka mapepo na maji. Ondoka, kanyaga, kanyaga. Vunja, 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 vunja. Vunja, vunja, vunja. Kanyaga. Wewe ni mwana mapinduzi. Unajielewa. Ondoa shetani, ondoa majini. Kila mtu akemee, kila mtu akanyage, kila mtu abomoe ngome. Bomoa. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto unapita huo. Moto unapita. Moto unapita. Anga linatikisika. Anga linatikisika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto unatembea huo moto. Moto kwenye uchumi, funguka. Fungua, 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 fungua. Moto. Moto. Moto huo. Weka kwa jina la Yesu. Ng'oa, lazima wakutii. Angalia ngome zinaanguka. Angalia ngome zinaanguka hizo. Angalia nyoka anafunguliwa. Angalia watu wanafunguliwa, ingia rohoni, angalia. Angalia rohoni utaona mapinduzi yanatokea. Angalia rohoni utaona majitu yanaanguka mbele yako. Angalia, ingia, kanyaga, vunja, vunja, usikubali. Moto. Bwana amekupa mamlaka. Bwana amekupa mamlaka na amri ya kanyaga majoka. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Vunja, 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 vunja. Vunja, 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 vunja. Toka, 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 aga, aga, aga. Toka. Toka chini, aga. Na kuona shetani unaungua. Ondoka, aga, aga. Angalia unaungua, unateketea. Huyo anaungua. Naondoka, aga, aga. Ondoka mauti, wewe mauti. Wewe mauti unamsikia?
Toka mauti, fanya haraka, toka mauti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Bwana Yesu namtumikia. Mauti imeshindwa hiyo. Mauti imeshindwa, toka hapo ulipo. Toka we kwa jina la Yesu. Aga. Ondoka, unanisikia kwa jina la Yesu. Aga haraka. Nenda ulikotoka, mwachie. Fanya haraka, ondoka kwa jina la Yesu. Aga. Moto huo, moto unapita, uponyaji unapita, uzima unapita kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Ubarikiwe Mungu wetu. Uhimidiwe Mtakatifu. Heshima na utukufu narudisha kwako kwa miujiza yako ambayo umefanya. Umetenda mambo makuu ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa shukrani mwako kwa jina la Yesu, funguka, toka chini katika jina la Yesu. Ngome za mafimaso zimepigwa hizo, ngome za mauti na kuzimu zimeanguka katika jina la Yesu. Namtumikia, ufunguliwe uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amen. Unajisikiaje? Endelea kapambane pale, barikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Unajisikiaje? Kwa jina la Yesu. Nenda kwa mchungaji pale. Nenda kwa mchungaji kwa jina la Yesu ufunguliwe. Kwa jina la Yesu, uwezo unashuka ndani mwako. Uwe mzima tangu sasa. Moto unapita kwenye mifupa, kwenye nafsi, kwenye mwili, kwenye moyo. Moto toka! Uzima unakimbia ndani mwako, ufunguliwe na uwe mzima. Kwa jina la Bwana Mungu nayemtumikia, anga lianguka hilo. Wachawi wanaharibika na kuteketea katika jina la Yesu mzima. Sema amen. Barikiwe. Kwa jina la Yesu, uzima unashuka ndani mwako. Naangusha mashambulio ya mtoto huyu. Tangaza uponyaji na uzima juu yako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, uzima unashuka ndani mwako. Uwe mzima. Natangaza uponyaji wa mtoto huyu. Roho Bwana apita ndani mwako, ufunguliwe na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Moto unapita. Unatangazia uponyaji na uzima kupitia jina la Yesu mzima. Sema amen. Unajisikiaje? Uko vizuri? Nenda kwa mama pale, kwa mchungaji. Kwa jina la Yesu. Uwezo unashuka ndani mwako. Ondoka kwenye tumbo hilo. Roho wa Bwana anapita ndani mwako. Uzima unapita. Kwa jina la Yesu, ngome zinaanguka hizo. Ngome za mizimu na wachawi na mafrimaso. Tangaza uponyaji na uzima kupitia jina la Yesu. Sema amina. Unajisikiaje? Barikiwe na Bwana. Amen. Amina. Mungu awabariki sana.